Nikwambie nini bwana Sajid Chacha? Yaani nilikutana na mzee Shindo ana kwa ana.
Lo, unkutana naye ana kwa ana? Wapi huko na lini?
Na hapo umeletwa na nani? Ama wewe ni mwanabiashara?
Mwanangu kaka, mwanangu Sandra.
Sandra na nini?
Sandra wangu amepotea kaka.
Niliyempenda nikamdhamini, ameniachia huzuni. Niliyempenda nikamdhamini, ameniachia huzuni. Jeraha, jeraha, jeraha la moyo. Jeraha hiyo jeraha, jeraha la moyo.
Bwana Jack. Maajabu sana leo kupata hapa. Maana ni nadra sana maji ya ziwani kuwapata baharini.
Amini bwana. Kwa hilo hata usishangae, kwa sababu maisha ni kama mlima, kuna kupanda na kushuka, na hata ndege pia huwa hawatui mti mmoja, na watu wapo basi kuna matunda.
Na hiyo sikuelewi. Kwani uko zoezi nini? Maana vijana umri wako hupenda sana zoezi kuliko kazi.
Usemao ni kweli, lakini zoezi ilikuwa zamani. Sasa hii kilichobakia ni kuhustle tu na life ya hapo, kajitulizeni na kupambana na serikali yake.
Bwana Jack, usinichekeshe bwana. Sisi tu hustle mpaka wewe. Kijana umri wako unajua ku hustle kweli? Ku hustle wapi na wapi?
Mzaha ama kweli? Hii ndio hali halisi ya maisha. Unajua maisha yalianza kunichapa pale tu nilipomaliza kidato cha nne.
Oh, tucheke tu. Maana wewe unajua sisi wote ni walala hoi na tunaishi kwa kubahatisha. Ila mbona unaambia hayo hayaingii akilini? Tukizingatia kwamba nchi inategemea watu kama wewe.
Bro, hata mimi nilikuwa kama wewe. Nilishindwa kuamini pale niliposikia vyombo vya habari vinatangaza kuwa uchumi kwa sasa hivi umedorora.
Na kushangaa mno kuona hata ufuatilia hata vyombo vya habari. Hivi unajua kuwa tule yule aliyekuwa bwenyenye kabisa alifilisika na hata benki kuu ikachukua kila kitu chake na kubaki bila chochote.
Oh, basi awe pole. Unajua mimi sina nijualo. Halafu kama unavyojua huku kijijini huwezi pata hizo taarifa kwa wakati. Tunategemea tu redio mtaa ambao taarifa zao huwa haziaminiki. Sasa inakuwa vigumu kupata taarifa kwa wakati. Halafu isitoshe kila uchao haya mambo tunayakuta, lakini hatuna budi kuyazoea.
Kila mahali maisha yanazidi kuwa juu, si mjini wala si kijijini, kila uchao.
Unajua bwana Amini, kusema ukweli, ule mnofu ambao tuliahidiwa siku ya kampeni sijawahi hata kuuona wala kusikia harufu yake. Jambo ambalo limefanya maisha kuwa magumu sana
kabisa. Kwa kweli hali si hali, ukizingatia kwa sasa uchochole umetapakaa kila mahali.
Ndio, ni kweli, nayaunga mkono usemayo, kwa sababu maisha sasa hivi yamezidi kuwa magumu.
Haya Mariana, ni juzi tu ulikuwa hapa.
Haya, nipashe leo kuna nini?
Madam Chief, hata usiwe na kiwewe. Siona labda nimekuja na escort. Yaani mpaka nipasue barika.
Ha, Barika tena. Haya, nipashe.
Hivi Madam Chief, kama ni wewe umeshika mwizi, ameiba ng'ombe wako na akamfunga bomani kwake na yeye amkamua maziwa kila siku, ungechukua hatua gani?
Huyo namuingiza ndani. Huyo namuingiza ndani kabisa.
Haswa ni basi. Afungwe maisha.
Hapo umegonga ndipo kabisa. Anastahili adhabu maradufu. Hata hivyo, kilicho gizani huonekana wakati mwanga umefikia.
Haswa ni kilio chenye maana na kina uchungu mwingi, hasa pale tunapoona manyanyaso akifanyika katika hii jamii akajitulizeni.
Usemayo ni kweli Bwana Shindo, lakini kipi hakiendi sawa? Maana kosa haliwi kosa mpaka tuiweke mezani na sheria iamuliwe.
Madam Chief, sina shaka nikisema kuwa Kanazi alikuja kwa ripoti kuwa Sandra alipotea.
Ni kweli.
Haya, na kama ni kweli, mlichukua hatua gani kuhakikisha kwamba huyu Sandra amerudi nyumbani?
Hamna. Sasa tukio hilo tuliachia polisi, maana wao ndio wana uwezo wa kuchunguza visa kama hivyo.
Aha, uko sahihi. Haya, tueleze, kazi hii ya kumtafuta Sandra mlimpatia afande yupi?
Awe nani sasa kama si Sergeant Paul? Ikizingatiwa kwamba Sergeant Paul ndio polisi aliyebaki pale mwenye anaweza chunguza hivyo visa vyote.
Mume wangu, hapa kazini.
Hapa ninasema kimeumana na ninaona kimeumana. Sergeant Paul.
Ala, mbona siwaelewi?
Hello? Hai, kunani?
Nione Sergeant.
Uone nini?
Sandra, nasema Sandra.
Sandra na nini? Si Sandra tuko naye hapa seni. Kweli leo nimeamini kuwa hiyo akili yako ni yako.
Hayuko Sandra, hayuko.
Unamaanisha nini?
Niliondoka naye nikampeleka outing.
What? Outing? Inspector Biro akijua hilo, sijui utafanyaje, utaishiaje?
La, nakuomba usimwambie Inspector Biro, asijue kabisa hilo. Mimi naomba hii iwe siri kati yangu mimi na wewe.
Iwe siri? Iwe siri kivipi? Inspector Biro lazima ataona kwenye OB na ataendelea kukufuatilia.
Sergeant Muna, wajua nilikuwa nimemchukua nikamtoa kidogo outing. Ndio maana.
Oh shit. Abusu unampeleka outing. Sergeant Paul, naamini kweli bado hujabadilika. Bado hujaacha tu zile tabia zako za usherati.
Hapana. Hapana.
Sio hivyo, naomba samahani basi. Hata mwenyewe najua nimekosea. Naomba nisamehe.
Okay. Sasa ninakumbuka. Kwa hiyo ulimweka ndani ili ukamnyanyase kimapenzi, sio?
Madam Chief, hata usiwe na shida, utaelewa tu.
Kivipi?
Hapa hakuna uchunguzi wote utaendelea, kwa sababu uliyemtuma hiyo kazi anahusika moja kwa moja kwa upachikaji mimba wa Saida na upoteaji wa Sandra.
Si unaona sheria iko wapi ikiwa hawa hao watunga sheria wanazivunja?
Haya, tosha. Mna uhakika Sergeant Paul anahusika kwa kupotea kwa Sandra?
Hivi wauliza ama wadadisi? Mara ya mwisho Sandra alionekana Sergeant Paul, na hivi mpaka sasa haonekani huko.
Na isitoshe mama yake Sandra, yani Kanazi, hivi ninavyokuambia amesusia chakula tangu agundue kwamba mtoto wake amepotea. Tafadhali Madam Chief, tunaomba msaada wako, maana hayo ambayo tunatuelezea ni ukweli na yako sahihi.
Kwa hivyo mna ushahidi kuwa Sandra yuko kwa mkono wa Sergeant Paul?
Unavyoniona mimi, nina uhakika wa 100% Paul amehusika pakubwa.
Wa? Maji yamezidi unga. Kufikia hapa sasa inafaa tufanye nini haswa?
Sasa hivi Madam Chief, ni wewe utuulize sisi ama sisi tukuulize wewe? Hapa naona kuchanganyikiwa.
Sikiza hiyo Madam Chief, tunakuheshimu sana na kukuenzi, ndio maana tumekuja kwako ili angalabu tupate jawabu itakayoganga mioyo yetu.
Mbona hata mnanishangaza? Habari hizi mlizitoa wapi? Ama mliambiwa na nani? Maana hata sizioni kama zina uzito sana.
Sasa hata hivyo zitakuwaje na uzito kwako na mtoto si wako?
Hapa simaanishi hivyo.
La, hata sio hivyo. Kwa maana mimi hata sina hisia za kimapenzi kabisa na Sandra. Ila tu niliona tukiendelea kumwacha hapa ndani, Bwana Shindo atachukuliaje? Na ikizingatiwa Shindo amekuwa kipaumbele kabisa kutulisha sisi maofisa na hata kutupatia ndogo ndogo wakati wa dharura. Ndio maana nikafanya hivyo.
Sergeant Paul, acha upuuzi. Sandra aliniambia kuwa ulikuwa ukimkatia siku zote, akakukataa, na ulipoona amekukataa ndio ukaamua kumweka ndani.
Aka, hapana, sio hivyo. Yule manzi ni drug dealer mkubwa sana. Na mimi kama mzalendo ninayependa nchi yangu, siwezi kubali kabisa nione usambazaji wa madawa wa kulevya yakiendelea katika nchi yetu. Hapana, hilo nimelikataa.
Nimekusoma hizo rada zako. Wewe wafikiria hao wazazi wa huyu mtoto wana feel vipi? Na angekuwa ni wa mine ningefeel aje? Acha hizo ngori zako, la sivyo majenzi watakuchangamkia.
Unajua Sergeant Muna, mimi niliona kabisa huu manzi atakuwa pingamizi katika kuuza ule mzigo. Ndio maana nikaamua nimuondoshe ili kusiwe na pingamizi yoyote hapa.
Na sasa yuko wapi Sandra?
Na iwe ameliwa na wanyamapori sasa.
What?
Yaani unasema umaanishi nini? Sasa unamaanisha nini? Ikiwa sisi tumejaribu vyote hivyo kufunulia yaliyo ndani ya siri tukakuelezea, sasa wataka tufanye nini?
Yaani hapa bado tu hatua ichukuliwe na sheria ifuate mkondo wake.
Okay. Mna hakika mtatoa ushahidi kotini Sergeant Paul akifunguliwa mashtaka?
Hiyo lazima iwepo. Tuko tayari kabisa kuingia kizimbani na kutoa ushahidi kuwa huyu Sergeant Paul amehusika. Basi mbona unachelewesha miujiza?
Licha ya sisi, hata Saida yupo. Ana ushahidi mzito na wa uhakika. Kwani hata ujauzito aliobeba ni wa mwenye mali.
Ati mzigo anaubeba ni wa mwenye mali. Hivi unamaanisha nini?
Madam Chifu jamani, wataka tukwambie mara ngapi ili utuelewe? Kutia msumari kidondani. Saida bado ni mwanafunzi na amepachikwa mimba na huyo Sergeant Paul.
Hapana, haiwezekani.
Madam Chief, haiwezekani nini? Ikiwa Sergeant Paul alimpachika Saida ujauzito na hakukomea hapo, akampa hadi dawa za kutoa ujauzito, lakini Saida hakukubali, jambo ambalo lilimfanya akajiwa na mawazo ya kwenda kujitoa uhai, akawa ameenda kujitupa kidimbwini. Kwani nikikumbuka
Saida! Saida! Saida mwanangu! Saida! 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 Tazama mwanangu! Tazama mwanangu! Baba yako na mama yako! Ah! What? Sikiza nikwambie. Tazama umma imehuzunika kwa ajili yako. Usifanye hivyo, usijiue.
Usemaye ni kweli baba, lakini mimi sioni haja ya kuishi.
Siseme hivyo mwanangu.
Mama amenisamea na baba ameapa kuniadhibu na kunifutilia katika hii ardhi.
Nyamaza Saida, hakuna zito lisilokuwa na uzani. Ha? Angalia sisi sote hapa. Rose kwa juju kisa na maana wewe. Na kwanza kujua sio suluhisho.
Sikia Saida mwanangu, jamani, angalia sisi sote tuko hapa nyuma yako. Hakuna sababu yoyote wewe kujitoa uhai mwanangu, jamani. Ah.
Hapana, haiwezekani. Nitamwambia nini baba?
Ah! Utamwambia nini baba? Nini kuna nini mwanangu? What? Yaani ni kweli. Nasema ni kweli. Ni kweli mwanangu ananiambia Saida.
Mume wangu jamani, si nilikuambia Saida ni mjamzito.
Uliniambia nini? Na ni wakati gani? Saida, twende mwanangu.
Na hivyo ndivyo ilikuwa.
Basi kama ni kweli mnavyoniambia, basi ni magumu mno.
Unajua pia Sergeant Muna, mimi niliona kabisa itakuwa ngori katika ushahidi wa ile kago. Ndio maana nikaamua nimchukue nikamtupe kabisa huko katika pori, aliwe kabisa na wanyama pori.
Okay. Kwa maanisha umeonelea pesa ni muhimu sana kuliko maisha ya mtu, si ndio?
Hapana madam, sio hivyo.
Kwa hivyo umeona ni heri uende ukamwage damu kwa ajili ya pesa ambazo utaziacha hapa hapa duniani. Nisikilize Sergeant Paul, utalipa gharama. Huwezi fanya madhambi kisha uachiliwe free kwa kuwa wewe ni afisa wa polisi. Umenisikia?
Sawa, nimekusikia, ila tu naomba yaishie hapa hapa. Mimi niko tayari kukupa pesa zote zile ambazo nilizipata kutokana na ule mzigo. Tafadhali
Uko tayari kulipa pesa zote? Na wazazi? What about wale wazazi wa yule binti?
naomba unisamehe, sitawahi kurudia tena.
Ukitaka mimi nikusamehe, ni uende ukamuokoe Sandra, either alive or dead. La sivyo nimvutie waya Inspector General. Sijui kama tumeelewana.
Ndio nakusikiza, lakini possibility ya kwenda kumwokoa Sandra hiyo naona itakuwa ngumu sana, kwa sababu sasa tayari muda umeenda, eh? Sasa ni saa 12 jioni na safari kutoka hapa mpaka mpakani inagharimu masaa 3. Mimi kutoka hapa kwenda huko na kurudi, giza tayari itakuwa lishaingia. Mimi naona itakuwa haiwezekani hiyo.
Inspector, haukujua hilo?